Baada ya mataifa ya Kiarabu kukutana nchini Saudi Arabia katika jiji la Riyadh na kukubaliana kwamba wataujenga mji wa Gaza katika kile kilichotajwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwamba atahakikisha na ujenga mkanda huo wa Gaza na kumiliki. Wakati huu kiongozi huyo wa Marekani anaonekana kukata tamaa, huku akisema kwamba halazimishi mpango wake wa kuondoa watu na kuchukua Gaza. Hata hivyo, ni kama vile amerudishwa nyuma baada ya viongozi hao wa nchi za Kiarabu ambao wameongozwa na ufalme wa Saudi Arabia chini ya mwanamfalme Mohammed bin Salman walipokea mustakabali ulioandaliwa na Misri chini ya Rais Abdul Fattah al-Sisi juu ya jinsi ya kuijenga Gaza. Hata hivyo, makubaliano ni kwamba wataijenga Gaza na kwamba hawatakubali Marekani ichukue nafasi hiyo. Wakati huu Donald Trump anatafakari kwa ufupi kuhusu uamuzi wa kuichukua Gaza na kuijenga pamoja na kuhamisha wakazi wa Gaza kwa upande mmoja. Rais wa Marekani Bwana Trump amesema Ijumaa kwamba atapendekeza lakini hatawalazimisha mpango wake wa kuondoa wakazi wa ukanda wa Gaza na Marekani kulitoa eneo hilo la ukanda wa Gaza, huku mataifa ya Kiarabu yakikataa kabisa wazo hilo na mvutano ukiongezeka kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas na kuachilia mateka. Akizungumza na Fox News, Trump pia alirudia ulinganisho wake na mateka wa Israel waliorejeshwa hivi majuzi na walionusurika kwenye mauaji ya kimbari na kukejeli waziri mkuu wa zamani wa Israel Ariel Sharon kujiondoa kwa upande mmoja kutoka Gaza mwaka 2005. "Nitakuambia jinsi ya kufanya hivyo, ni mpango wangu. Nadhani huo ndio mpango ambao unafanya kazi kweli," Trump alisema, "lakini sitalazimisha. Nitakaa tu na kuipendekeza, na kisha Marekani ingemiliki Gaza. Hakutakuwa na Hamas na wala hakutakuwa na vita tena katika ukanda wa Gaza, na lingeendelezwa na tungeanza kuona hali safi kabisa na mabadiliko tofauti katika Gaza." Dhana kwamba pendekezo la Trump la kuhamisha wakazi wote wa Gaza ni pendekezo tu linaashiria mabadiliko kwake, amesisitiza mara kwa mara, ambapo Jordan na Misri, mataifa jirani ambayo yana mikataba ya amani na Israel, kuwakubali wa Palestina kutoka Gaza, akitaja kiasi cha misaada ambacho Marekani inawapatia. Na vilevile amerudia pendekezo lake kwa Marekani kuchukua udhibiti wa eneo hilo, mpango ambao serikali ya Israel imeidhinisha. Trump ametabiri kwamba mataifa ya Kiarabu yangefikia wazo la kuondoa watu wa Gaza, lakini hawajafanya hivyo, kando na Jordan kukubali kuchukua karibia watoto 2,000 wagonjwa. Siku ya Ijumaa, nchi za Kiarabu zilikutana ili kutunga mpango mbadala ambao ungewaacha wakazi wa Gaza takribani milioni 2 katika eneo lao na kwamba ujenzi ungeanza mara moja. Hata hivyo, kiasi cha fedha karibia dola bilioni 20 zinahitajika wakati huu kwa ajili ya kujenga ukanda wa Gaza, na kwamba mataifa hayo yataandaa mkutano mwingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata fedha hizo na wanachangishana kwa ajili ya kuhakikisha Gaza inajengwa upya baada ya kuharibiwa ndani ya miezi 15 ya mapigano kati ya Hamas na jeshi la IDF la Israel. Hata hivyo, mpango wao ambao wanaofikiria ni juu ya kile kilichoelezwa na Trump kwamba raia wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza wanapaswa kuondoka, jambo ambalo wanadhani ni mpango wa Trump na Israel kuendelea kuteka maeneo zaidi katika ukanda wa Gaza, hasa katika eneo hilo. Kwa kweli imesawazishwa sasa, huna mengi ya kufanya zaidi ya kuondoa uchafu, alisema kuhusu ukanda wa Gaza rais huyo wa Marekani, akiongeza kwamba mahala hapo hapawezi kuishi, na ikiwa ungewapa watu chaguo kati ya hilo na kuishi katika jumuiya nzuri, nadhani najua wangeenda, lakini tutaona kitakachotokea, anasema Bwana Trump. Aidha, anajadili maamuzi ya zamani ya Israel, kisha anatafakari kwa ufupi kuhusu uamuzi wa Israel wa mwaka 2005 kuhamisha wakazi na wanajeshi wake kutoka Gaza na kukabidhi eneo hilo kwa mamlaka ya Palestina yenye makao yake Ukingo wa Magharibi. Ni eneo kubwa, sijui ni kwa nini Israel iliwahi kukata tamaa. Kwa nini waliiacha? Trump alihoji bila kumtaja Sharon moja kwa moja, ingawa Trump aliendelea kusema kwamba mtu mmoja kutoka Israel, siwezi kukwambia ni nani na anafahamika, aliamua kuiacha. Ni moja kati ya mikataba mibaya sana ya mali isiyohamishika, anamalizia Bwana Donald Trump. Mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.